Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika salatu tarawih. Leo bila shaka tupo katika mwezi wa Shaabani, mwezi mtukufu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi huu. Lakini kesho kutwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa katika Ramadhani kuna swala maarufu sana inayoswaliwa inaitwa salatu tarawih. Swala hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, man qama qiyama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayesimama kisimamo cha Ramadhani, yani salatu tarawih, hali ya kuwa una imani na kisha mtu huyo akataraji malipo kutoka kwa Allah, basi Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake yote yaliyopita. Man qama qiyama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtu atakayesimama kisimamo cha Ramadhani akiwa na imani na akitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi mtu huyo anasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Salatu tarawih ukiswali siku moja tu ukiwa na imani, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Na salatu tarawih Waislam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa 8, siku nyingine alikuwa akiswali rakaa 20, na sisi tunatakiwa tumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, hakika Muhammad amekuwa ndiyo kiigizo chenu kilichokuwa chema, kiigizo chenu kilichokuwa kizuri. Mtume alikuwa akiswali salatu tarawih rakaa 8, lakini baada ya Mtume kufariki, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, yeye akaja kuzifanya salatu tarawih zikawa rakaa 21. Kwa Mtume alikuwa akiswali rakaa 8, na siku nyingine Mtume alikuwa akiswali rakaa 21, na masahaba wakawa wanamfuata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kuna hadithi zinasema kwamba Mtume hakuwahi kuswali salatu tarawih kwa jamaa, isipokuwa alikuwa akiswali salatu tarawih nyumbani kwake na Bibi Aisha pamoja na wake zake. Na ndio maana kuna baadhi ya hadithi zinasema kwamba mpaka leo Mtume akifufuka akiona watu wanaswali salatu tarawih msikitini, basi angeshangaa. Lakini pia hadithi za Mtume zipo kwamba hadithi sahihu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali salatu tarawih rakaa 21. Siku nyingine Mtume alikuwa akiswali rakaa 8, siku nyingine alikuwa akiswali rakaa 21. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, ukisema mimi ni swali salatu tarawih rakaa 8 ni sawa. Ukisema ni swali salatu tarawih rakaa 21 ni sawa. Zote zinatakiwa ziswaliwe katika sheria ya dini ya Kiislamu. Usimzuie mtu kuswali salatu tarawih rakaa 8, wala usimzuie mtu kuswali salatu tarawih rakaa 21. Sote tunatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiswali hizo basi utapata fadhila hizo, na ukiswali rakaa 21 basi utapata fadhila za mtu aliyeswali rakaa 21. Lakini Mtume anasema ukiswali siku moja tu salatu tarawih ukiwa na imani na ukitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako yote. Siku moja tu ukiswali salatu tarawih, Allah anakusamehe madhambi yako yote. Hadithi ni muttafaqun alayhi, man qama qiyama ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtu atakayesimama kisimamo cha Ramadhani, yani salatu tarawih, siku moja tu, hali ya kuwa ana imani na anataraji malipo kutoka kwa Allah, basi Allah anakusamehe madhambi yako yote. Kwa ukiswali salatu tarawih siku moja tu, ukiswali rakaa 8 au rakaa 20 Zote zinakubalika katika sheria ya dini ya Kiislamu, na siku moja tu Allah anakusamehe madhambi yako yote. Usisahau kuswali salatu tarawehe hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujaze kheri inshallah. Watu wasipigane misikitini kwa kuswali rakaa 8, wengine wanaswali rakaa 20. Sote ni dini moja, sote ni umma mmoja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuishi hivyo. Kwa usisahau kufuatilia darasa zangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu.